Ya kutokea katika maeneo ambayo yana mandhari nzuri kabisa na mazingira mazuri ya kuenjoy na kula bata, hoteli kubwa kabisa, lakini kwa gharama ambayo sio inayoweza kukuumiza mfuko wako au kipato chako, iliyopo Sinza Afrika sana jijini Dar es Salaam, inajulikana kwa jina la Atrium Hotel. Ndipo exclusive interview hii na mkali ambaye anafanya vizuri kwenye game, kwenye tasnia ya filamu Tanzania, Yusuph Mlela, inapofanyikia hapa. Jina langu mimi naitwa Kelvin Shayo, lakini kabla ya hapo nikukumbushe tu kupita pale Mbagala za KM, Vunja Bei iliyopo pale Dar Live kwa discount ya 50%, 19 bei ya trouser kali, t-shirt kali kama niliyovaa hapa ni 15,000 tu na vingine vingi kwa gharama nafuu kabisa. Mlela, mambo vipi?
Bwana poa, inakuwaje?
Safi sana. Kwenye game kitambo, lakini mambo bado hot hot vile vile. Pongezi kwanza kwa hilo.
Bwana, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana na asante sana kwa pongezi. Unajua siku zote unapokuwa na ndoto lazima upigane ili angalau uweze kuzitimiza.
Ndoto zako zinaonekana na kwa watu wengi wanasema bana, Mlela kashatimiza ndoto zake. Ili kwako unalichukuliaje?
Haina maana kwamba nimetimiza, lakini kile ambacho nilikuwa angalau nipate unafuu unaanza kuonekana. Kwa hiyo tu kwa dalili hizo namaanisha baada ya muda mbele zaidi nitaweza kufikia katika malengo yangu ambayo nayafikiria zaidi kuwa kimataifa.
Ya, katika kuwa kimataifa tuanzie tuna taifa jirani, ule mkataba wa Kenya vipi unaendelea?
Mkataba wangu wa Kenya unaendelea, uliisha ule wa mwanzo, nimeongeza mwingine kwa unaendelea. Kwa hiyo watu wategemee kupata series mbalimbali na za kiutofauti na zenye quality kubwa, kwa sababu sasa hivi Watanzania wanataka quality. Na kweli tumeliona hilo, na kwa kushirikiana na madirekta wa Kenya tumeleta project kubwa sasa hivi ambayo inaitwa Kashfa, inaonekana Azam TV 2 kila siku saa 1:30. Yeah.
Mkataba kuisha na kuongezwa mwingine ni jambo la heri na kazi ambayo umeifanya imeonekana pia. Watu wengi huwa tuna tabia moja hivi, mkataba unapoisha, unapopewa mkataba wa pili unapanda dau. Wewe ulifanyaje?
Obvious lazima iwe hivyo kwa sababu manake kwamba kazi imeonekana. So mkataba unapoongezeka lazima upande dau pia. Kwa hiyo nashukuru Mungu mafanikio yanaanza kuja, ingawa sio katika level ile ambayo inatakiwa, lakini si haba. Unajua kuna utofauti toka nilipotokea na mpaka hapa nilipofika.
Mtu akikutaka hivi kufanya filamu na yeye, una kiwango gani ambacho unaweza kumtoza?
Inategemea. Mara nyingi mimi lazima tukutane tukae ofisini, unajua mambo ya kuongelea bei kiasi gani mimi napenda kuweka private binafsi. Lakini kama si pesa sana, lakini ni kawaida tu, kama umejipanga na unataka kufanya kazi na mimi, unakuja tunakaa mezani, alafu basi mambo yanaendelea.
Ya, kwenye industry sasa hivi una project gani mpya, lakini pia unaweza kuzungumzia project ambazo zimepita za hivi karibuni ambazo ni hot?
Kiukweli kwa sasa hivi project yangu mpya inayofuata inaitwa Mr. Bodaboda, ambayo kutokana na hizi movement sasa za kurekebisha soko inakuwa ngumu, inachelewa kidogo kutoka, lakini Mr. Bodaboda ni project ambayo inafuata. Pia ndo kama hivyo nilivyosema, kuna project hizo ambazo nimefanya Kenya na collaboration na wasanii wa Kenya, ambayo ndio hiyo inaendelea sasa hivi, ni tamthilia ambayo inaruka kila siku saa 1:30 Azam TV 2.
Kwenye industry sasa hivi ya Bongo Movies na tasnia ya filamu Tanzania kwa ujumla, kuna kama mgawanyiko wa wasanii ambao wote wanafanya filamu. Kuna wengine wako upande wa pili wa kusema movie za nje zifungiwe, zisifungiwe, zilipiwe sana. Wengine wanasema tu ziendelee kama zilivyokuwa. Wewe upo upande gani?
Mimi niliandamana katika jambo hili nikiwa na maana kwamba unajua nimeshafanya sana filamu. Mpaka sasa mimi nina filamu zaidi ya 50 na mafanikio kama nilivyokuambia ni ya kawaida, si mafanikio yale ambayo natakiwa niwe nayo. Unajua filamu 50, zaidi ya 50 si mchezo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na haki ya moja kwa moja kuandamana kwa sababu maandamano yetu yalikuwa na tija. Ukiangalia ukweli movie za nje zilikuwepo tangia miaka mingi sana, kila mtu anajua. Lakini sasa kulikuwa hakuna utaratibu mzuri wa kuziweka zile movie za nje zikawa sawa na movie za wazawa, au vipi? Kwa katika kwanza hatujazuia movie za nje, naomba lieleweke hili jamani. Watanzania naomba mnielewe, hatujazuia movie za nje. Tunachotaka sisi movie za nje zifuate utaratibu, na kama movie za nje zitafuata utaratibu, manake kutakuwa kuna uwiano mzuri wa kibiashara baina yetu sisi wazawa na hizo movie zao za nje. Hebu fikiria, mtu anakaa tu ndani anafatua movie yake, anakuja anasambaza mitaani, anakuja anauza 600 600. Na kweli ukiangalia movie za nje zina quality kushinda movie zetu. Umeshaona? Mtu ananunua 600, haya movie yangu mimi haina quality. Umeshaona? Story labda ndo zile zile kama wenyewe wanavyosema, alafu mwisho wa siku nauzwa shilingi 4000. Unafikiri naye atanunua? Kwa kikubwa ni kwamba tunajua tatizo letu Bongo Movie na filamu za Tanzania kwa ujumla. Na ndio maana sasa tunajipanga kwa ajili ya kuletea filamu zenye ubora. Sasa kipindi ambacho hayo yote yanaendelea, basi kuwe na utaratibu mzuri.
Umeona, kama mimi sasa filamu yangu haya nimetumia gharama nyingi na ubora, sasa tauza vipi sasa kama ikiwa still bado filamu zile zipo na zinauzwa kwa 600 600? Hatuwezi kucompete kwa sababu huwezi kufananisha Bongo na mbele, na ndio maana sisi wa Tanzania, wao wako wa Marekani, kuna wao wa Uingereza, ndio iko hivyo kidunia. Yeah.
Kwa hiyo baada ya zoezi lile na maamuzi ambayo mlifikia, mmeona mafanikio gani kwa kipindi hiki kifupi tu?
Kwa sababu zoezi ndio kwanza limeanza, tunategemea mabadiliko. Tunategemea mabadiliko na tunaamini kabisa itafika kipindi Tanzania kutoka kuna utaratibu mzuri wa sera ya filamu na sera ya mziki kwa ujumla, kwa sababu mwisho wa siku sio kila siku tunapenda kutengeneza mastaa maskini wenye majina makubwa. Hebu fikiria kila siku jina kubwa alafu mtu hana chochote. Hasa ya mambo yataendelea mpaka lini kama sisi ambao tupo kwa kipindi hichi tusitilie mkazo pakatengenezwa sheria? Wameshindwa watu wa nyuma huko, unaona sijui mzee nani, mzee Pwagu haba nakufa. Umeona ana hata kitu, sidharau jamani. Lakini kama atatengenezwa mazingira mazuri sio kwetu sisi tu, hata kwa vizazi vijavyo. Unajua mtu anajiangalia sasa, lakini hata baadaye sisi tukifariki, tutaacha sera gani ya filamu ambayo itawasaidia au wengine wanakuja katika kuendeleza filamu zetu? Au mnataka jamani movie zetu zife? Kwa sababu haiwezekani movie inatafsiriwa tena kwa Kiswahili. Umeona movie ya Ulaya quality nzuri imetafsiriwa kwa Kiswahili, bado bei rahisi. Umeshaona? Automatic lazima industry ife. Sasa ikifa industry unafikiri watu wangapi wamekosa ajira? Lazima watu wawe na ufikirivu mpana na kuacha mambo ya ubinafsi. Unajua kusema eti kwamba sijui mambo gani na gani hamna. Unajua unapofika swala hili sensitive. Na wengi wanaopinga kiukweli sio wasanii. Ukiangalia mtu anayepinga, hebu muangalie labda ana filamu ngapi? Umeshaona anafanya nini katika industry? Mimi nina haki ya kupinga kwa sababu nimefanya filamu zaidi ya 50 ambazo nimeshirikishwa na za kwangu mwenyewe. Na mafanikio siyaoni. Sasa kwa nini nisipinge filamu za nje zisipofuata utaratibu?
Wanaopinga sio wasanii.
Wanaopinga sio wasanii. Sasa msanii utapinga vipi? Kama ukimwona mtu anapinga, hebu muulize yeye ana filamu ngapi sokoni. Hebu muangalie tu hata kwa wewe ndugu mwandishi, kwa ufikirivu wako. Mwangalie yule anayepinga. Wote ambao hawapingi waangalie na wanaopinga wana filamu ngapi sokoni. Umeshaona? Mimi nina haki ya kupinga kwa sababu na filamu zaidi ya 50 nimefanya na mpaka leo hii mafanikio siyaoni. Umeshanielewa? Kwa hiyo inapokuja swala kwamba ikiwekwa mikakati mizuri ya sera yetu ya filamu, maanake tutafaidika. Sawa, mimi labda sitofaidika, lakini hata wao wanaokuja tuwatengenezee njia nzuri.
Ukiwa kama mkongwe wa filamu, lakini mtu ambaye umekuwa muda mrefu sana kwenye game. Sasa hivi filamu yako moja, kama ukiamua kutengeneza filamu binafsi, huwa bajeti yako ina range kwenye kiwango gani hivi?
Inategemea na story jinsi gani ilivyo. Kuna story nyingine zinakuwa za gharama sana, kuna story nyingine zinakuwa za urahisi sana. Kwa sasa hivi mambo yameshabadilika. Unajua hii budget inayokupa kwamba zamani tulikuwa tunaweza kushoot filamu labda kwa milioni 15, 12, umeshaona. Lakini kwa sasa hivi mambo yamebadilika, watu wanataka quality. Kwa maana hata production utakayoweka lazima iwe kubwa. Kwa sasa hivi tunategemea hata kushoot filamu hata milioni 20 kama wadau wakitokea pia na kuwekeza vizuri, nafikiri tutaweza kuokoa soko letu la filamu. Na kitu kingine, Watanzania nashangaa baada ya hili kutokea, wengi wamekuwa watu wa kupinga, wanasema filamu zetu hazina maadili. Jamani, hizo filamu za nje zina maadili gani ya kusema eti kuliko filamu zetu sisi? Hizo filamu za nje zina maadili gani? Wasilete sababu. Muhimu tu ni kutusupport sisi kama Watanzania, kwa sababu tunatafuta riziki. Watu hatujapata bado, tuna familia, tuna watoto. Mtu anapokuja anaongea anakudis, wakati unaona kabisa unachokifanya wewe ni cha maana, lazima uwe kinyume naye, upambane.
Kuna udhaifu gani mkubwa ambao unauona kwenye Bongo Movies ukiwa kama mtu ambaye upo ndani ya mainstream kabisa?
Udhaifu wetu ni kwamba wengi hatupendani, wengi hatupo pamoja, wengi wapo kwa mambo yao binafsi, personal interest, umeona, kwa faida binafsi. Ndio hiyo inachosababisha sisi tusiwe wamoja. Na pia soko, hakuna soko katika Bongo Movie, tunamtegemea msambazaji mmoja tu, Steps. Sasa kama tunamtegemea Steps, yeye ndo msambazaji mkubwa, unategemea itakuwa nini hapo? Maana wote mnataka mpate riziki kupitia Steps. Lazima hapo kutakuwa na fitna, maneno ya uongo na vitu vingine vingi. Muhimu tu wadau na Watanzania kwa ujumla wajitokeze kwa ajili ya kuwekeza. Waone kabisa hii ni fursa, kwa sababu ukiangalia Watanzania wanataka vitu vyenye quality. Kwa ina maana kwamba akitokea mdau akawekeza vizuri katika soko letu, vitaweza vikashutiwa vitu vya quality na pesa ikaingia.
Unadhani kuna utofauti gani kati ya wewe na wasanii wengine ambao wanafanya filamu za Tanzania?
Kiukweli kiutofauti sote ni binadamu. Binadamu sote tuko sawa, lakini mimi naamini naweza nikafikiria kwa upeo wangu niliopewa na Mwenyezi Mungu. So utofauti wangu mimi naweza kusema kwamba najiamini kwamba mimi najiamini. Huo na utofauti na wengine. Najiamini na naamini katika Mungu. So unajua ukiamini katika Mungu ni power siku zote, lazima hata maamuzi yako yana utetereki kwa kifupi.
Nimeipenda hiyo, unajiamini kwamba unajiamini. Yeah, nimeipenda sana hiyo. Kingine labda nikuulize, katika kujiamini kwamba unajiamini, au udhani kwamba ndo kunachangia wewe kuwa na tofauti za hapa na pale na watu fulani ambao pengine wapo kwenye industry na wengine hata hawapo kwenye industry, pengine hatujawajua bado, kwa sababu kuna utofauti kati yako na Nay wa Mitego sasa hivi, maneno mengi kwenye mitandao, nini nini za hapa na kule, mara wewe mwenyewe unasema kama najiamini ajitokeze tupigane. Tukicheki background history yako pia umewahi kupigana na Hemedi Location. Yeah, hilo lipoje hapo katika kujiamini kwamba unajiamini?
Kikubwa mimi sipendi dharau. Unajua? Hususani okay, ne Mitego sio issue, lakini ngoja nimuongelee kwa sababu umeniuliza. Sisi tunafanya jambo la movement, unajua, kwa ajili ya tasnia yetu. Hakuna mtu ambaye anatafuta sifa au kuonekana au kiki. Umeshaona? Kwanza mimi ukiangalia historia yangu, mimi sitafuti kiki. Mimi mtu ambaye napenda nitambulike kutokana na kazi zangu ninazozifanya. Umeshaona? Lakini tu haiwezekani watu nyinyi mnafanya jambo ambalo ni la heri, mtu anakuja tu from nowhere, anakuja anasema hao jamaa matahila. Kwa hiyo inamaanisha kwamba anatudharau. Umeshaona kwamba yeye labda sasa hivi ni wa Mitego amepata kidogo, Mungu amemjalia, ndo analeta dharau. Anajisahau kwamba hata yeye mwenyewe maisha yake yameanzia kwenye uchokora. Umeshaona? Sasa wewe kama umeanzia kwenye uchokora, mimi nilifikiri labda ungetafuta sifa kwa kuwasaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu ambayo wewe umetokea. Lakini sasa wewe unakuja unaanza kuponda movement za watu katika kutafuta pesa, inakuwa ngumu. Umeshaona? Kwa hiyo mimi sikuweza kukaa kimya, ndio maana nikamwambia wa Mitego mpaka leo namwambia kwamba ameleta dharau. Umeshaona? Na kwa sababu yeye ametokea maisha ya mtaa chokora, anajiona kwamba yeye nige, unajua ile kwamba anatisha mikwala mikwala. Sio issue, kama anaweza tuingie uwanjani tupambane.
Kwa hiyo bado msimamo uko pale pale.
Msimamo wangu uko pale pale kwamba kama anawajiweza fresh tupambane, tushikishane ajabu. End of the day tutaheshimiana, kwa sababu najua nikimchapa atatia adabu, hataongea tena kitu chochote.
Na vipi anayoongea na ukweli?
Yapi hayo tena?
Anayoongea ongea tu kwenye mitandao yote kwa ujumla.
Kiukweli ni muoga, ni muoga. Anayoongea ongea, nimeona kaongea sijui nini, akasema Marinda sijui nini. Hususan of course mimi mwanaume, linda hapa lipo mzee, tena linda la zigizaga au vipi, linda kabisa. Inawezekana labda yeye ndo anaweza akawa hana hilo linda kwa sababu inasemekana, lakini kipindi labda yuko chokola wenzake ndo ilikuwa labda ndo chakula. You never know. Kwa hiyo yeye kama anajiamini na linda lipo na anaweza kulikaza, aje kwenye stage, tuchapane. Atakayedondoshwa ndio ana linda.
Tukiangalia upande wa pili, pengine kinachompa kiburi kuweza kuendelea kuzungumza ni mafanikio ambayo pengine wewe uyazungumzie sasa hivi. Unafikiri kwamba kwenye Bongo Flava na Bongo Movies kuna utofauti mkubwa wa kimaslahi? Hilo unalionaje na unalichukuliaje?
Kiukweli hata ukiliangalia tu kwa mtazamo wako unaona kabisa kweli kimaslahi, utofauti wa maslahi upo kwa sababu yeah, na nakiri kwa sababu ukiangalia movement alizozifanya Diamond zinaonyesha kabisa wazi kwamba hakuna mtu anayemweza hata kwenye filamu.
Unakiri.
Lakini kikubwa wewe ukifanikiwa isiwe kwamba ndio kigezo cha kumwona mwenzako mtoto mdogo au mwenzako namna gani vipi. Wewe umefanikiwa, endeleza na sababisha na wengine wafanikiwe. Sio eti wewe umefanikiwa unawadharau wenzako kwa sababu wewe umefanikiwa, si sawa. Kila mtu ana haki ya kuwa na furaha katika maisha haya. Wote binadamu sisi, end of the day tutakufa. Sasa haiwezekani wewe uishi maisha kama yani wewe ndio binadamu peke yako, uwe na furaha peke yako kwa personal interest zako. Hii haikubariki.
Hemedi amefanya movies lakini pia anaimba. Wewe umewahi kufikiria kuimba kwa kuona utofauti wa kimaslahi kwamba kwenye Bongo Flava au kwenye muziki kuna faida au kuna maslahi makubwa? Umewahi kufikiria pengine siku moja kuimba?
Yeah, mimi mwenyewe nilianzia katika mziki kiukweli kabla ya kuigiza. Kipindi cha nyuma nimefanya competition nyingi, Mr. Da Handsome miaka hiyo. Hata ukiangalia talent wengine walikuwa wadogo wadogo. Umeona? Nimefanya talent, mimi nilifanya talent kama mziki, talent yangu ilikuwa niliimba kwenye stage. Nakumbuka. Kwa hiyo mziki upo katika damu kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Na hata ukiangalia maisha yangu ni mziki. Kwa sababu muda mwingi nikikaa napenda kusikiliza mziki.
Mziki unanipa idea kuandika story na kufikiria mambo mengine kwa ujumla. Kwa hiyo mziki naupenda na naamini kabisa mbeleni nitakuja kufanya. Sio tu kwa nini hata just for Asia, lakini naamini nitafanya siku moja watu wasikie nimeimba.
Nani ambaye utapenda kipindi ambacho unaanza tu uanze kwa kumshirikisha, kwa sababu watu wengi ambao wanataka kutoka au wamekuwa wakongwe kwenye game, kwenye industry, wanapotoka tu wanatoka na collab fulani hivi?
Ya, kwa kweli nakubali wasanii wengi sana. Nikisema nianze mmoja mmoja, sitowamaliza, lakini labda ni mtaji wa kwanza, kuna wa pili, kuna wani, kuna 10, yani nawakubali kwa sababu wasanii wengi ni washikaji zangu pia, tunaishi vizuri, tunazungumza vizuri. Lakini labda ningeanza katika list yao watu wengi, ningeanza na Mr. Brew Baisa. Yeah, Baisa ni inspiration kubwa sana kwangu kipindi kile, kwa sababu hata mimi ndoto zangu unajua nilikuwa ni kufanya mziki. So yeah, kuchana hip hop na hata kuimba Mr. Brew. So na appreciate sana, na nafikiri hata kama siku nikianza kufanya mziki nitaanza collaboration kufanya na yeye.
Mbali na tatizo ambalo lipo kati yako na Nay wa Mitego, kuna mtu mwingine yote pengine ambaye una tatizo naye ambaye analeta dharau?
Hapana. Hapana, mimi hata na Mitego sina matatizo naye.
Ni dharau sana.
Ni dharau tu, kwa sababu ana dharau maanake kwamba anaweza kufanya chochote. Kwa kama anaweza kufanya chochote ndo nikamwomba pale nikiwa wanaume. Unajua mwanaume huwezi ukawa unaongeongea tu maneno mengi. Unajua tunaheshimiana. Kwa hiyo tutakapokuwa katika stage tutacheza pambano, maanake na hakika nitamchapa. So kama nikimchapa ataniheshimu, hata tena maneno yote utaona kimya. Umeshanielewa? Yaani ile kiume yani, sio tena mambo ya kwanza kubishana, usijua na nini huyu ana nini. Hicho sio kitu cha muhimu.
Unaamini katika kiki kuweza kumboost msanii?
Kwa maisha sasa hivi wengi wanatumia hivyo, lakini mimi siamini. Mimi naamini katika kufanya kazi bora na kiki zinakuja zenyewe, kwa sababu kizuri kinajiuza. Wengi wataona kitu unachofanya ni kizuri. Na hata ukiangalia sasa hivi nafanya tamthilia kubwa kama nilivyokuambia, inaitwa Kashfa. Ni tamthilia yenye quality kubwa. Umeshaona? Hata ukiangalia wasanii collaboration, wasanii tofauti, location tofauti. Hata ukiangalia sasa mtu akiona kitu kama hicho lazima mwenyewe appreciate, aone kabisa watu wanavuka hatua.
Shukrani sana kwa time yako, lakini nikupe nafasi ya kuongea neno lolote la ziada kwa fansi wako, kwa fansi ambao wamekuwa wakikutazama siku nyingi, wanakufuatilia na wanakuamini pia.
Mashabiki zangu kwa ujumla nashukuru sana kwanza, kwa sababu si mchezo, miaka 12 mpaka sasa katika game na bado nipo katika hali nzuri na nazidi kupanda. Hicho ni kitu kikubwa sana. Naomba niwashukuru nyinyi kwa kunisupport kila siku na kunifanya mimi niendelee kuwa bora zaidi. Na acha kuambia tu msisite kunisupport, kwa sababu hizi movement za kuzuia kazi za nje, hata mimi pia nakuja sasa hivi kuwa distributor na mtaji wangu ambao naamini kabisa naweza kusambaza movie zangu mwenyewe. So kama nitasambaza movie zangu mwenyewe, naamini mtaona mabadiliko makubwa, kwa sababu nitapata mtaji, alafu baadaye tutafanya project kubwa zaidi za kimataifa. Kikubwa tu naomba muendelee kunisupport, nawapenda sana. Mungu awabariki.
Kwenye mitandao ya kijamii unapatikana vipi? Ili kazi zile kama ukija kutoa kazi hivi kabla hujatoa wanapata update mapema.
Yeah, kwenye mitandao ya kijamii najulikana kama niko Instagram kiukweli, siko Facebook wala mtandao mwingine. Napatikana tu Instagram @Mlela, Mlelandro, @Mlelandro. Mlelandro, hiyo ndio account yangu. Njoo pale ni DM, tunaweza tukazungumza kwa chochote. Una kazi, unataka ushauri na vingine. Karibu sana.
Asante sana. Tukiachana na Yusuph Mlela kwa mengi ambayo tumeyasikia, mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, nikwambie asante sana kwa kuwa pamoja na sisi kuanzia tunapoanza mpaka sasa hivi tunapoelekea kuhitimisha. Nikukumbushe tu kupita pale Dar Live Mbagala za Kemu Vunja Bei uweze kushine kwa gharama nafuu, discount ya 50% kwa kila ambacho utakinunua. Zaidi pia ni washukuru Acha Motel ambao wametuwezesha sisi kufanya haya yote, wanapatikana Sinza Afrika sana jijini Dar es Salaam. Pia niseme much respect to my big director Amani Madebe. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Tukutane katika vipindi vingine Instagram. Usiache kutembelea Instagram @GlobalPublishers pamoja na Facebook, lakini Twitter ni @GlobalHabari. Ya kwangu mwenyewe presenter wako ni @ShayoTZ. Tukutane katika vipindi vingine. Bye bye.